Kaka mwenye gari, sogeza kigari. Taratibu. Pita huku, pita huku, pita huku.
Tubai linginelo pia wanajipanga kwa ajili ya kumpumzisha mwenzetu ambaye ametwaliwa pia na Bwana. Naomba kwa sasa DJ, naomba endelee na huu wimbo wakati wanaposogeza jeneza ama mwili wa marehemu katika eneo hili la makaburi. Na nitaomba pia tuwe na utulivu kidogo. Baba Askofu yupo hapa pamoja na Baba Dean, mkuu wa jimbo, pamoja na wakuu wa idara na wachungaji na mchungaji wetu kiongozi wa ushirika wa Msasani ndio.
Yule anayesoma mashada kwa ajili ya mashada aendelee. Ikupa, naomba usogee huko. Soma jina, kila mtu anachukua shada lake. Naomba mtatupisha hapo, wengine mfungue, abaki yule ambaye anashusha.
Ikupa, naomba usogee kwenye turubai hapa mahali alipo Erika. Ikupa, kama umefika. Asante.
DJ mratibu.
Tuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na uoga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala huzuni yoyote, kwa kuwa wewe kwa yote huyu wakili wetu wa uzima kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Asante.
Asante. Basi makundi wanaweza wakaweka sasa mazingira ambayo tutaweka mashada, na yule wa mashada sasa aanze kusoma, awasome, aorodheshe wote, na hao wanaoorodhesha wasogee karibu ili wasichukue muda. Na wewe umeshashika shada lako kabisa. Sawa, naomba ushike.
Kwa hii ratiba. Asante baba mchungaji. Sasa naomba nitambue tu wale watakaoweka haya mashada ya maua na wale wanaohusika na haya mashada, naomba mtajipanga, tutakwenda kwa haraka kidogo. Tutakwenda kwa haraka kidogo. Tutakuwa na nafasi pia na mkuu wetu wa Daktari Alex Geaz Malasusa, wachungaji wakiongozwa pia na mkuu wa idara, na mke wa marehemu atakuwa na nafasi yake, mtoto wa marehemu pamoja na mume wake na mjukuu wetu atakuwa na nafasi. Tutakuwa na mjomba wa marehemu mzee Tuntufye, dada na kaka wa Daktari Mwakilasa, tutakuwa na madada na pia bwana na bibi Masanja, watoto kutoka kwa baba mkubwa na baba mdogo pamoja na wapwa zake na marehemu pia.
Mnaosoma sioni kama mna mashada. Mko wapi?
Asante.
Msogee kabisa.
Yule nitakuwa karibu nao. Sasa wapendwa, naomba nianze na utaratibu wa kuweka mashada. Tunaomba shada Mwakilasa, dada zake kaka zake Mwakilasa. Karibu mama. Sikiliza na mpenzi, rafiki yako wa karibu, rafiki zako vijana wako pamoja na zawadi ulionao. Asante sana. Asante sana. Pendo, naomba nimkaribishe na mmeo pamoja na mwanenu.
Kama ni grupu anawakilisha mmoja, sio mnakuja wote, nafasi haiko rafiki sana. Kwa hiyo msiwakilishe wote, anakuja mmoja ndio anaweka kwa niaba yenu wote.
Sasa na nimeelekezwa pia kwamba mlikuwa na shada yake peke yake. Kwa hiyo naomba tupateni Sekela pamoja na mume wake ndio wanaelekeza shada. Sekela karibu na Msoni anajiandaa. Basi naomba mjomba marehemu mzee Tutufu, naomba usogee hapa tafadhali.
Nimekutafuta sana ndugu yangu.
Wa Mwakilasa kutoka Mwakilasa family, kaka yako na Makonga, naomba mjiandae. Bila shaka kuna Negomea miongoni mwao pamoja na Nisiru, dada wa marehemu hao. Familia Asilia karibu.
Haya, yuko upande ule mmoja akaruhusiwa upande ule, kama mtaingia mstari kupita, wengine akaruhusiwa upande wa pili, panatokea nafasi.
Wapo zake. Umoja wa Wanawake Msasani, Umoja wa Wanawake Msasani, naomba niwakaribisheni karibu. Wajukuu wote kwa pande zote, wajukuu wote Mwakilasa pamoja na Asilia, wajukuu karibu.
Kamate mkamate. Wewe kudadeki wewe. Ndoa haijapungua ile. Ile ndoa punguka kabisa haija hamna talaka kule.
Bigi tunaosaka tukiana. Nikamwambia nilikutana Bigi. Anasemaje? Akamwambia niambie kaka sasa nafahamia. Bora kaisha hapo hapo. Akasema bora juu imeisha hapo hapo. Nikamwambia poa.